Natoa angalizo kwa wasanii na watu wanaotetea wasanii. Hamchelewi kusema wananchi wameshawishiwa na watu kutoka nje. Hamchelewi kusema kuna watu wamewashika wananchi akili. Hawa wananchi kama kuna somo walikuwa na faulu darasani basi Kiswahili. Unaweza kuta mtu ana F ya hesabu, ana F ya Kiingereza, ana F ya biology, lakini ana C ya Kiswahili. Na kwenye Kiswahili sehemu ambayo alikuwa anachukua max ni kwenye fasihi. Walikuwa wanafundishwa fasihi wakaielewa. Yale maswali ambayo walikuwa wanasoma wasanii wa kazi ya fasihi ni walimu katika jamii, kwa kutumia vitabu viwili ulivyosoma, thibitisha kauli hii. Au fasihi ni tochi inayomulika jamii, kwa kutumia tamthilia tatu ulizosoma, thibitisha kauli. Hawa wanachokisema wanakijua. Msije mkasema kuna watu wanawashawishi. Yaani hawa wanatumia maarifa yao ya Kiswahili, maana mchelewi kwamba kuna watu wanawashawishi, kuna watu wanawajengea chuki wananchi. Hawa wameelewa Kiswahili. Yaani ni topic ya fasihi ndio inatumika. Alafu walimu sasa yani walimu wa Kiswahili sasa hivi wanafurahia kwa sababu wanajua yani kumbe wanafunzi walikuwa wanawaelewa darasani. Sasa kwa hiyo msichelewe kusema watu wameshawishiwa.